Kwa hiyo huu ugonjwa wa pressure au shinikizo la juu la damu, hypertension, una vitu tunaviita risk factors. Risk factors ni vile viashiria hatarishi, ni vitu ambavyo vinaongeza na chances za wewe kupata ugonjwa huo au hali hiyo. Moja, kuna vile ambavyo tunaita modifiable risk factors na ambazo tunaita non modifiable risk factors. Kuna yale ambayo tunaweza tukabadilisha na tukayafanyia kazi, na kuna yale ambayo hatuwezi sisi tukafanya chochote. Mfano, kwa watu ambao labda ni watu wazima, tunasema kwamba chances za kupata pressure zinaongezeka kadri umri unavyozidi kukua. Kwa hiyo mzee ana chance kubwa zaidi za kupata pressure kuliko kijana, kutokana na kwamba mishipa yake ya damu, blood vessels, they lose elasticity, inapoteza ule uwezo wake wa kutanuka na kurejea. Kwa hiyo chances za kupata pressure kwake ni kubwa kuliko kijana. Lakini pia cha kuangalia hapo ni swala zima la vinasaba. Kama una family history, kwenye familia yenu kuna chance, kuna historia ya watu baba, mama, babu, wakina shangazi, au kuna kaka, kuna dada ambaye ana ugonjwa wa pressure, basi inaongeza chance za wewe pia kusema kwamba unaweza kupata ugonjwa wa pressure. Hizo ni zile ambazo tunaziita non-modifiable, hatuwezi kuzibadilisha. Na yako mengine hapo ndani yake. Lakini pia tunasema kwamba pressure mara nyingi inatokea kwa wanaume. Hiyo ni studies zilifanyika zamani, na zinaendelea ku hold true mpaka leo kwamba wagonjwa wengi wa pressure wanakuwa wanaume kuliko wanawake. Kwa hiyo being a man is a risk factor, inakuwa ni risk factor hiyo. Lakini on the other side kuna zile ambazo tunaita modifiable, na ndio ambazo tunataka tuweke nguvu kubwa kwenye hizo ili tuweze tukibadilisha tabia zetu kijamii ili tuweze kuimprove au kupunguza chances za sisi kupata pressure. Hizo ni kama zipi? Cha kwanza ni kupunguza uzito wa mwili. So obesity, watu ambao ni wazito wa mwili, wana miili mikubwa, ni wanene, wana chance kubwa zaidi za kupata ugonjwa wa pressure na magonjwa ambayo yanaambatana na ugonjwa wa pressure ya juu. Lakini pia swala zima la diet ni muhimu sana kupunguza chumvi kwenye vyakula tunavyokula. Chumvi inachangia pressure kupanda juu. Kwa hiyo itabidi tupunguze zile chumvi, tupunguze kula wanga, tupunguze vinywaji hivi kina soda, tupunguze matumizi, excess use of alcohol, matumizi ya pombe. Lakini pia matumizi ya sigara. Sigara huwa ni chanzo kikubwa sana cha pressure kupanda. Matumizi ya kahawa, ambapo pia kahawa inapandisha pressure pamoja na kuongeza mapigo ya moyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi zote tunaita risk factors, including pia hapo ndani yake ni tunaita sedentary lifestyle. Haya ni maisha ya mtu ambaye amekaa sehemu moja muda mrefu, hafanyi mazoezi. Akitoka ofisini, amekaa kwenye gari, amerudi tena ofisini, amefika nyumbani, ni kwenye gari, kila wakati amekaa, hana muda wa kuchangamka, kukimbia, kufanya mazoezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana vikaeleweka hivi. It's very important for people to realize that these risk factors are modifiable. You can act on them, improve them, and in the long process utajipunguzia chances za kupata ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Asanteni.